Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu juu wakati na saa kama hii. Nataka niongee kwa uchache nisiweze kukuchosha. Ya kwamba mwanadamu pasipokuwa na wokovu wa kweli, mwanadamu ni mwepesi sana. Mwanadamu ni mwepesi sana. Mwanadamu pasipokuwa na wokovu sahihi, mwanadamu ni mwepesi sana. Haijalishi ana fedha au hana fedha, haijalishi ni masikini au kilema, mwanadamu pasipokuwa na wokovu sahihi ni dhaifu sana, mwepesi sana. Kitu ambacho chenye uwezo wa kukufanya ukawa na kilo nyingi kwa shetani, basi ni wokovu sahihi uingie ndani yako. Pasipokuwa na wokovu sahihi, mwanadamu ni mwepesi mno, ni dhaifu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona ajabu ukashangaa kwamba mtu pamoja na umaarufu wake ambaye ameutafuta kwa siku nyingi, lakini unakuta kipanda uso tu kinamwondoa. Mwanadamu pasipokuwa na ibada ni mwepesi, mwepesi zaidi ya karatasi. Mwanadamu bila ibada, haijalishi ana nafasi gani, ni mwepesi. Kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na kilo ni ibada sahihi. Sasa unaweza ukatazama kwamba ukasema, mtumishi, unazungumza kitu gani? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 na mstari wa 17 inajaribu kueleza hapo, inasema kwa kuwa wasema mimi, ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Wewe haujui ya kuwa wewe umnyonge, haujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka, masikini na kipofu na uchi. Biblia inajaribu kueleza hapo, ukisoma ukiendelea mbele zaidi inakwambia ni kipofu, kitu ambacho kina uwezo wa kukufanya ukawa salama chini ya jua, basi ni ibada sahihi. Nje na ibada sahihi hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama. Na kuhakikishia hivyo, sio kwamba mimi nazungumza hayo basi sina shughuli ya kufanya. Hapana, nami na shughuli kadha wa kadha, lakini najua mwanadamu bila Mungu ni dhaifu. Ndio maana unakuta mtu akiwa kwenye nyumba yake ya kifahari, unakuta kafia usingizini. Mwanadamu pasipo Mungu ni dhaifu. Usalama wa kweli wa mwanadamu ni kujificha katika msalaba, ni kujificha katika msalaba. Usijifiche kwenye mali, usijifiche kwenye nyumba, hauwezi kuwa salama. Tumeshuhudia makumi kwa maelfu wakiondoka kiurahisi. Wapo kina Kanumba, wapo kina Michael Jackson, watu wengi maarufu kina Kidube waliondoka katika namna wepesi sana, lakini wako magwiji kina Shadraka Abednego, hata walipotupwa kwenye moto mauti haikuweza kuondoka nao, haikuweza kuondoka nao. Yuko Yohana aliyoandika kitabu cha Ufunuo, aliwekwa kwenye kisiwa cha Patmo, lakini hakuweza kufa kirahisi. Na uzungumzia wokovu aina hiyo, wokovu wenyewe ukiubeba kiuzito utakufanya kuwa na kilo nyingi duniani. Leo amini Injili, maisha yako yawe na kilo. Amen.